Maonyesho ya 17 ya vyuo vya elimu ya juu, sayansi na teknolojia inaelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia wanafunzi kupata maelekezo mazuri juu ya kozi wanazohitaji kusoma. Katika banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na banda la Chuo Kikuu cha Dodoma yamekuwa ni vivutio vikubwa kwa wanafunzi wengi. Elizabeth Chua kutoka ofisi ya udahili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema licha ya uwepo wa mvua, lakini mwitiko katika banda lao umekuwa ni mkubwa. Hivyo basi, wanafunzi wanaohitaji kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watembelee katika banda lao kwa ajili ya kujiunga na chuo hicho.
Mwitikio ni mkubwa sana, mkubwa sana, wanafunzi wameitikia, japo kwa siku mbili hizi kulikuwa na mvua, lakini bado mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Lakini kama unavyoona mwenyewe, wanafunzi wanazidi kuja wengi wakiwa wanaulizia program mbalimbali ambazo zinapatikana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tunawajibu kutokana na maswali yao wanavyouliza. Ninachowaambia kwamba bado tupo leo, leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi ni kilele. Kwa hiyo ambaye hajapata nafasi mpaka sasa hivi tunamkaribisha sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aje kwenye banda letu tuongee naye, na mwisho wa siku ataridhika kutokana na ufaulu wake na programu atakayokuwa ameiulizia kwetu, kama ipo tutamwambia na tutamwelekeza vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shahada za awali wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Victor George Mareale, amesema Chuo Kikuu cha Dodoma wamepokea maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, hivyo maboresho ya mitaala watakayoyafanya yataenda kuwaandaa wanafunzi watakaoenda kujiajiri na kuajirika.
Mwanafunzi yoyote anayekuja katika banda hili la Chuo Kikuu cha Dodoma, kwanza tunampa elimu ya programs tulizonazo Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia tunajaribu kumuelimisha kulingana na ufaulu wake, combination yake, anaweza akafiti katika program gani katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia anapata fursa ya kuweza kuona hata career path yeye katika program yake, akitoka anaweza akawa anafit katika maeneo gani katika soko la ajira katika soko la ajira ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati wa ufunguzi wa maonyesho haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa amezungumzia suala la vyuo vikuu kuweza kuboresha mitaala yake ili iweze kuwajenga vijana, sio tu waweze kuajirika, lakini pia wao wenyewe waweze kujiajiri. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, lile tamko ama agizo tunalipokea kwa sababu kwetu limekuja kwa wakati muafaka, ambapo Chuo Kikuu cha Dodoma kipo katika phase ya kuweza kureview mitaala yake. Kwa hiyo tuna review mitaala yetu kwanza ili kuendana na ukuaji ama mabadiliko ya kidunia kwa ujumla, lakini pia tunataka kubadili mitaala yetu ama kuiboresha mitaala yetu ili kuweza kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo yapo. Sasa tunatengeneza mitaala yetu katika namna mbili. Kwanza tunafanya consultation na wadau ili kuweza kujua demand kwa huku nje kwenye leba ipoje. Sasa tukishapata input kwamba nini ambacho wadau wanakitaka, sisi tuna design mitaala yetu ili kuanza kufit kwenye demand ya market.
Maonyesho hayo ya 17 ya vyuo vikuu yamekuwa ni mwarobaini kwa wanafunzi kupata maelekezo mazuri juu ya kozi mbalimbali wanazoenda kusoma. Na hapa baadhi yao wanaeleza.
Omari Kisarazo, naishi Temeke Vituka. Cha kwanza nashukuru nimemaliza mtihani wangu vizuri na nimefaulu, nashukuru. Pia nimefaulu sana kwenye somo la Kiswahili. Kwa katika kozi zangu ambazo nimependa kuzichagua, nimependa nichague kozi ya Kiswahili kwa sababu vyuo vingi sana Kiswahili inakuwa kozi yake inakuwa ya shida, lakini hapa UDOM kozi ya Kiswahili imepewa kipaumbele na nikaona bora nije ku apply kwa sababu ni choice yangu, yani nakipenda sana Kiswahili. Kwa hiyo nimeona bora nije ku apply Kiswahili ili nipate kujiendeleza zaidi. Kwanza yametupa urahisi kuliko ile kwenda stationery kwenda kufungua account na kuwa mambo mengi, lakini hapa kila kitu kipo. Ukija ku apply masuala ya control number unaipata hapo hapo, ukienda kulipia pale inakuwa yani njia imekuwa kidogo fupi, tofauti na ukienda out of hapa inakuwa inakugea taabu kidogo.
Majina naitwa Joseph William Shirima, ni mkazi wa Tabata. No, kwa upande wangu mimi naona kwamba maonesho ya vyuo vikuu yana manufaa kwetu sisi na tunaomba yaendelee kuboreshwa ili wanafunzi waweze kuwa na uelewa zaidi kuhusiana na vyuo vikuu.
Bila shaka ulipofika hapo ushahudumiwa, ushapata kile kilichokuleta.
Ya tayari nishafanya application na naomba pia wanafunzi ambao wamemaliza form 6 ambao hawajafanya application waweze kuja na kuweza kufanya application.